Sisi KC kazi yetu kubwa tunafanya sana uibuaji, tunachanganua na pia tunatafuta vipaumbele, yani tunafanya uchechemuzi na pia tunashirikishana, yani tunatengeneza tapo ya nguvu ile ya pamoja. Sisi wana KC katika kuibua kwetu tunashirikiana sana na sekta mbalimbali, ikiwemo kwenye afya tutashirikiana na madaktari, kwenye elimu tunashirikiana na walimu, serikali za mtaa tunashirikiana na watu wa serikali na watu wa chama, kadhalika na kata na mapolisi pia. Tunafanya nao kazi kwa ushirikiano sana na tunapata matokeo ambayo matokeo mazuri katika uibuaji wetu.
Walitoa hamasa kubwa mpaka mtaa wa Magole sasa hivi wanapata shule. Yaani walikuwa wanasemea katika vyombo mbalimbali, walishasemea kwenye ODC, walishasemea kwenye wakati ule tunaandaa vipaumbele vya mitaa. Kwa hiyo walipigania sana mtaa wa Magole ambao ulikuwa hauna shule hata moja, hauna shule ya primary, hauna shule ya sekondari kwa mtaa mzima wa Magole. Lakini kwa sasa hivi shule ya Magole inaanza kujengwa na eneo limeshapatikana. Kwa hiyo tunaona ni matunda makubwa ya KC kupaza sauti zao. Kweli ingechukua muda kwa sababu mpaka KC kuomba kuingia kwenye ODC, na sio kawaida ya KC, sio member wa ODC, kamati ya maendeleo ya kata, lakini waliomba ili pia waweze kuleta hilo jambo lao, na limeweza kusikilizwa toka mwaka jana. Mwaka huu tumeona matunda. Kwa hiyo sisi tunawashukuru kwamba wanajitahidi.
Kwa sababu hao KC ni wadau wangu, mara nyingi wanakuja mtaani kwangu kunihoji baadhi ya vitu. Kwa hiyo hata hili swala la shule hawa KC wamechangia kiasi kikubwa sana, kwa sababu wao KC walishakuja zaidi ya mara mbili, na changamoto zangu ambazo niliwaeleza kwamba watoto zangu mtaani hapa watembea kilomita 10 mpaka 7 kutafuta shule. Kwa hiyo KC nao wakalichukua kama lilivyo, wamenifanyia kazi tukishirikiana, lakini mwisho wa siku nikaona kuna vitu fulani vinakuja. Kwa hiyo naona kuna mwanga mkubwa nao wamechangia kupata maendeleo haya. Ni kwa kweli changamoto ilikuwa kubwa sana kwa sababu mazingira ya kwetu huku kuna hali fulani ya madaraja hakuna, madaraja machache sana. Kwa hiyo kipindi cha mvua kile watoto wanakuwa wanapata shida sana kufikia kwenda shule. Kwa hiyo walikuwa wanatoka hapa na kusoma Kivule, wengine wanakwenda Msongola, wengine wanakwenda Chamazi. Kwa hiyo kazi ilikuwa ngumu sana. Kipindi cha mvua watoto wengi kule madarasani kwa waendi wa mtaani kwangu. Lakini toka nipata shule sasa hivi hapa naona wanafunzi wakishaanza itakuwa imesaidia kiasi kikubwa sana. Kwa watoto wengi naona watapata elimu kwa ukaribu. Najua mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 5 mpaka miaka 10 kutembea kilomita 7 ni mwendo mrefu sana.
Ni mkazi wa eneo hili la Kivule. Hichi kituo kimetusaidia kwenye upande wa barabara kwa sababu wao ndo waliibua hii changamoto, wameshirikiana na serikali ya mtaa. Maana mara kwanza hii barabara ilikuwa inaishia kule Kitunda. Na tulikuwa tunapata changamoto sana kutoka hapa kwenda mijini huko, unakuta yani kutoka huku mpaka unafika let's say Banana huko unatumia almost hata lisaa, kwa sababu barabara ilikuwa ni mbovu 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 sana, hususan hata kipindi cha mvua. Lakini baada ya wao kuibua changamoto, sasa hivi unaona barabara yetu ina lami na hata kwenda mijini imekuwa ni issue ya kawaida sana.
Kwa kifupi, hii taasisi imetusaidia sana, hasa hasa baada ya kuleta changamoto ambazo zinasababisha sisi tupate barabara, ambapo barabara imesaidia vitu vingi sana ikiwemo mfumo wa biashara. Sasa hivi tunaweza tukupata mizigo kutoka kule kufika kwa urahisi. Usafiri pia, mwanzoni ilikuwa huwezi kupata gari kutoka hapa kwenda Kariakoo na maeneo mengine, lakini sasa hivi unapata gari kutoka moja kwa moja na kwa nauli ndogo. Na kitu kingine pia, mfumo wa maisha pia, watu wengi sasa hivi wanaweza kuhamia huku, umeona, na tunafikia watu wengi, yani watu wengi wanafikiwa sasa hivi. Tunaishukuru sana serikali kwa hilo, umeona, na hii taasisi pia imetusaidia sana.